Mimi msimamo wangu nasema sitaki nuclear kwa sababu zangu zenye nazijua. Sababu ya kwanza ni ile waste ya nuclear. Wakati wakitengeneza hizo vitu zao, hiyo waste yao huku ambayo inatuletea madhara, wataiweka wapi? Kitu ingine ni mambo na ecosystem huku, tuko na mangroves ambazo zinatusaidia huku kuzalisha samaki, na unaona huku tuko na wavuvi wengi ambao wametegemea hiyo bahari ili kupata kipato chao cha kila siku.
Tukitolewa huku sisi tutapelekwa wapi? Huku wazazi wetu wametuzaa huku, wametulea huku, kazi zetu ni huku. Kuna ndugu zetu ambao wako baharini wanapata chakula kule kutokana na baharini. Kuna ndugu zetu ambao ni wagema, wanagema pombe kutokana na mnazi huu. Leo hii tunaambiwa sisi tutoke huku, tutaenda wapi? Maisha haya ya leo hii, na sisi tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, tumekulia hapa.
Na vuguvugu hii ya kupinga nuclear Kenya ni vuguvugu ambayo imesimama katika foundation ya research, foundation ambayo imekuwa backed up na ripoti nyingi za hapa nchini na kimataifa ambazo zimesema Kenya haina capacity ya kuinvest katika nuclear. Wanasiasa ambao wako ndani ya serikali wanaangalia ile fedha ambazo inasemwa 500 billion ambayo tunajua watafaidika kikubwa, lakini wananchi wa Uyombo hawana faida yoyote. Kitu ya kwanza, wananchi wa Kenya wote hawana faida yoyote. Tumesikia msemaji mkuu wa serikali Mwaura akisema eti itashukisha cost ya power hapa nchini. Nuclear is the most expensive power. Hivyo ndio statistics zinasema. Yeye anatumia statistics za kutoka wapi? Kenya ni nchi ambayo we are the seventh largest deposit ya geothermal in the whole world. Tuna geothermal ambayo inaweza kuserve the next century hapa Kenya bila kutatizika. Geothermal is very cheap. Mbona tunaacha zile energy sources ambazo tunazo hapa sisi, tunataka kwenda kutafuta energy source ya wazungu ambayo tunaenda kulipa tunaenda kulimbukizia wananchi madeni ili tuende kuleta nuclear.